Basi nipe one more, kiss hug one more, when it is this song. Basi nipe one more, addicted to your body. Love it when you call me, call me.
Ini mini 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 mani mo na mtoto gerezani toka Kariakoo, umenishika kama utani na sing'oki ng'o, sing'oki ng'o, sitoki ng'o.
Bari bari pa pa bari pa, kwa mbali simu inaita, kitandani sita kwa sita, ni mkali wa milingimo.
Oh yes, I'm happy, yeah. I'm loving you. Yes, I'm happy, yeah. I'm loving you. Yes, I'm happy, yeah. I'm loving you. Yes, I'm happy, yeah. I'm loving you.
Aje!
Baby, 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 I'm in love. Oh yeah, kweli I'm in love.
Yani ile hisia ile.
Nimezunguka kote sijaona mkali, kabuka zote najilamba asali. Mapenzi letu mbegu mimi nashinda shambani, mapenzi letu juu mimi nashinda angani.
Bari bari pa pa bari pa, kwa mbali simu inaita, kitandani sita kwa sita,
Ni mkali wa milingimo.
Aje!
Yeah, I'm loving you.
Yeah.
Yes, I'm happy.
Yeah.
I'm loving you.
Yeah.
Oh yes, I'm happy.
Yeah. Aje, aje.
I'm loving you. Yes, I'm happy. Yeah.
Happy.
I'm loving you.
Bari bari pa pa pari pa, kwa mbali simu inaita, kitandani sita kwa sita, ni mkali wa milindimo.
Ah. What? Wacha. Hey.
Nimezunguka kote sijaona mkali, godi kakupa vyote najilamba asali. Kwa penzi letu mbegu mimi nashinda shambani, kwa penzi letu juu mimi nashinda angani.
What?
Bari bari pa pa pari pa, kwa mbali simu
Pa, pa.
Sewa. Hatari wewe.
Eh, wala noma sana, noma sana, noma sana.
Wamekwisha.
Mi sijui niseme nini. Kadabla, brother, mbona leo unamizuka sana? Sema kitu. You happy?
Eh? Ah, yeah.
Eh, bwana niko na Wakali Star, of course umewasikia ngoma inaitwa Happy na utakuwa umeenjoy kinoma noma. Mchongo uko vipi? Kupitia nambari ya simu 0674929222. Ishi nayo hiyo Kinyamwezi, unaweza ukatuma SMS ukatwanga la bongo. Unawashauri nini jamaa hapa hivi? Na umewasikiliza mastori ni kibao official audio, leo tumekwenda kuirelease mimi na nyinyi mpaka baadaye baadaye, kipaza down, mimi nitakwenda ku sign out 10 kamili alasiri. Mchongo uko vipi? SMS tu, tuma SMS, unaona vipi, unawashauri nini na chenye unaweza kuzungumza. Lakini pia wanangu, mimi niko nao na wako poa, ukiwaona wewe sema ni aje mjengoni hapo Sam B nawapata live, ni mwamba wa kitaa Sharifu Gombera hapa nawapata hao Wakali Star. Okay, sawa brother Sharifu Gombera, umepoa kinoma noma, naamini ile imekaa, si ndio eh? Wanasema wajanja shavamia hichi kijiji, so wenyeji mjipange. Na sisi tunadondosha hizo kodi Kinyamwezi. Anasema Omari Dida wa soko kuu Bwilingu, jamaa kaze buti, watafika mbali. Sawa. Unasema oi, vipi hapo mjengoni? Naitwa Aristote wa Magwila Ebana, Wakali Star wapo vizuri, big up kwa kwao daima, umoja wao udumu zaidi. Watu kumbe wanapenda bana.
Ya, kabisa.
Watu wanapenda bwana connection yenu na nini. Hivi ikitokea siku mmezinguana, mtawajibu nini watu? Mmeshazinguana Wakali Star.
Kabla ya kusema tu mmezinguana, lazima kwanza tujiulize, je, kitu gani ambacho kitakuwa kimezingua? Lakini hivi ambavyo tumezungumza, hivi sisi haiwezekani, yani tulishavikataa yani muda mrefu sana.
Kitu kipya.
Yani kije kipi ambacho yani mimi na mwanangu hapa hatukijui, yani hatukifahamu yani hicho, lakini sijaona bado, yani bado.
Sababu.
Yani sababu inatakiwa ije mpya, yani nisikie, yani hata kama wana wazo ambao wanasema bwana Poa, acha hii. Hii hapa hii itakuwa noma, hapo sawa, lakini labda kufa.
Lakini mnakumbuka P Square wale mapacha damu moja.
Yeah. Ndio maana narudi tena kusema unapomzungumzia P Square, unapozungumzia labda wengine wengine ambao wameachana, tunakuja kupata sababu hizi ambazo sisi tunazizungumzia.
Okay.
Wapo wamegombana mapenzi, wamegombana hela, mambo mengine mengine mengine, lakini sasa hayo tushayakataa, tumegundua kumbe mchongo ndo unavyoenda hivi. Sisi tumeugeuza.
Sisi tumekuja na formula nyingine.
Yaani ili uchoke kwamba mimi anaweza, kuna siku moja hapa naomba nihadisie kidogo. Kuna siku moja tulifanya show sehemu fulani. Sitaki nitaje jina kwa sababu Kwa nikapata bibi mama fulani hivi.
Sawa.
Sio kwa ubaya. Lakini yule bibi mama kumbe alivyokuwa amenikubali mimi, alikuwa hajanikubali mimi, ilikuwa kuna urahisi tu wa kukutana na mimi ule muda.
Aha.
Lakini mchongo wote ulikuwa ameshakubali kwa ndugu yangu hapa.
Amekubali
Kwa hiyo kilichokuja kutokea sio kwa ubaya lakini. Kwa hiyo baada ya kuja kutokea kitu kama hiko, ule mchezo mkasi uelewi sasa mwishoni naona mambo mbona yalikuwa mepesi yanaanza kuwa magumu, afu mimi unajua sipendi stress. Kwa baada ya kugundua vile na mchongo tulikuwa tusha saini mimi na mwanangu, nikamwambia ba, sikia. Ndugu yangu huyu mtu imeshakuwa hivi na ishakuwa hivi au vipi? Mimi nikamchukua mkono ule mchumba nikamwambia sikiliza shemeji. Kuanzia sasa hivi wewe shemeji unatakiwa upoe kwa ndugu yangu hapa kwa roho safi, sio kwa ubaya.
Mambo asiwe mengi.
Mkoani mbona alikuwa anamuita shemeji yangu?
Aya.
Kwa hivyo.
Kumbe ndo tunavyoishi.
Ndo mchezo unavyoenda huo.
Kwa kumbe kuna muda dada zetu pia wanachanganya rangi.
Hapo anakuja.
Alafu kumbe wanataka blue.
Yani
Basi tukisebusebu.
Anakuja hapa anakuface wewe, afu mwisho wa mchezo.
Kuna wepesi anajaribu kuangalia yani kwa upande wake unajua.
My brother, mimi niulize, tukianza na wewe, kwa siku unapokea DM ngapi za wachumba?
Yeah. Oh yes. Hatari sana. Ndugu yangu. Hatari sana. Bwana, niwe mkweli kiukweli, za kutosha.
Noma.
Za kutosha sana.
Nyingi sana.
Za kutosha sana.
Wanataka kukaa vijana.
Vibaya yani.
Brother hapo.
Wanatuma sana text.
Wanasumbua sana.
Sana.
Brother tena.
Yeah.
African Giant.
Na sisi na unajua siku zote kuna mtu anakuwa na dream fulani hivi
Yes.
unaona kama hapo kakangu Sam Bytone.
Yes.
Kuna mtu ana believe sana, yani anaaminia sana mazingira yako, sauti yako.
Sure.
Anakuwa anatamani. Kwa hiyo kuna mtu naye anakuwa na ndoto yake, natamani niwe na mtangazaji Sam Bytone ningempata. Yani unajua Kwa hiyo DJ Mr DJ pale.
Natamani niwe na RDJ Kadabra.
Hiyo hivyo hiyo. Kwa hiyo wewe kitendo cha kumkubali unakuwa umemtimizia ndoto yake.
Kumbe.
Naye katika maisha yake inakuwa kuna nafasi fulani anakuwa anaamini
Ndoto yake kabisa.
Aha.
yupo. Haijalishi kama safari yenu inaweza kawa fupi, lakini anaweza kakaa, jamani nyinyi mwenzenu, mbona mimi nishai kuishi na yeye, inakuwa hivyo yani. Kwa hiyo tuwatimizie ndoto zao jamani.
Hakuna namna.
Sio kwa ubaya.
Sio kwa ubaya. Bwana Wakali Star.
Yeah.
Jamaa anasema waambie wakaze buti. Naitwa Juma Paulo. Big shout out kwako Juma Paulo. Wewe anasema oi, Wakali Star wanafanya ukali kweli, saluti kwao. Wakali Junior pande za Chalinze mzee hapa sawa. Unasema Wakali Star hawana mpinzani, mmoja kwao udumu. Geoffrey Louis toka Vilanda. Noma sana. Unasema Babu Ali hapa, hawa jamaa wa Chalinze wanaweza sana, wakaze buti, watatoboa sasa hivi. Bana hawa jamaa bana kutoka mambali huko sawa, lakini pwani wanawakilisha vizuri.
Yeah.
Unasema oh, inaitwa Dixo kutoka Magwila, Wakali Star wametisha kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, maana naona hii message ndio iliyobakia kwenye mitandao ya kijamii.
Yeah.
Wakali Star tuna switch vipi ili kwenda kudownload tukapakue zile ngoma ambazo tumezifanya na kuziweka kule mjini YouTube, Instagram na mitandao mingine.
Yeah.
Tuna switch vipi?
Ili wasipate tabu ukiandika tu Wakali Star kwa sababu
Kwenye all digital platform.
kwenye all platform zote, digital platform zote zinapatikana, ngoma zote zinapatikana live, yani fresh.
Okay.
Download.
Sure.
Yeah, ukidownload Shazam, ukifanya kila kitu unapata.
Unapata.
Yeah.
Jamaa mmeenda ise.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, binafsi mitandao yenu ya kijamii, let's say Instagram, Facebook. Kuna mtu hapa ameenda, yani ametaka moja baada ya jingine.
Okay.
Huyu ndio maana niliuliza lile swali.
Tutamtaja baadaye.
Sawa.
Ehe.
Ukiingia Instagram unaandika Wakali Star 25.
Yani Ukiachana na hiyo ni kama group.
nafasi. Okay, yeah.
Binafsi.
Tunapopatikana.
Yani wewe kama Instagram.
Okay. Instagram mimi naitwa Shomelizer.
Shomelizer.
Yeah, Instagram naitwa Shomelizer. Facebook Shomelizer. TikTok Shomelizer. Yeah, yani everywhere Shomelizer.
Huko unanisearch kama Total.
Okay.
Yeah, Total Star. Instagram Total Star. Facebook Total Star, kote Total Star.
Okay.
Yeah.
Bana noma sana. Mawasiliano, namba za simu kwa mtu ambaye labda anahitaji collabo hivi.
Yes.
Mtu anahitaji collabo, labda kuna mtu anataka, mna management?
Hapana.
Bado eh?
Yeah.
So kama kuna mtu anatamani labda aweke invest hapo, aweke mkwanja, aweke do, pesa.
Anakaribishwa sana.
Namba ya simu?
Namba ya simu ni 07 85 69 99 88.
Tuirudie.
Ni 07 85 69 99 88.
Okay.
Yeah.
Sawa, brother, au ndio hiyo hiyo tunamaliza.
07 83 76 89 88.
Okay. Yes. Tuirudie.
07 83 76 49 88.
Okay. Bana noma, wanaitwa Wakali Star all the way from DSM right now.
Yeah.
Tuko ndani ya Kipaza 97.5 Chalinze FM. Elewa chenye mimi nasemaga. Tukimaliza na SMS, dakika ni chache ambazo zimesalia. Na wapa hongera vijana, wanajitahidi sana. Naitwa Elimu kutoka Msoga. Sawa, wanasema anaitwa Juma Paulo, big shout out kwako Juma Paulo. Amondi TZ kutokea Nelo, yani wametisha hao jamaa. Sawa, big shout out kwako. Huyu anasema kutoboa kupo kikubwa, wapambane by Hamisi Safe Baba Shadia from Gwata South ndogo huko Mambele.
Aminia baba. Kubali mwenetu pamoja.
Sawa, semeni kitu kwa fans na wale ambao wametusikiliza. Tumalize malize na hiyo kitu hapo.
Bwana. Mimi ningependa kuomba mashabiki zangu na Watanzania wenzangu watupokee tu kwa uzuri. Ujio kama huo Wakali Star tunapokuja basi wajiandae kupokea vitu vizuri na sisi watupokee. Kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Yaani wewe na moyo. Kikubwa zaidi pia wasupport sana. Unajua watu wengi wanatuaminia, lakini unakuta sometimes mtu labda ana kiswaswadu, lakini wewe na nguvu tu ku download huko nini, kushare nini, kulike nini, au sio bwana? Kufanya mambo mengi sana huko mitandaoni kupitia nyimbo zetu.
Okay.
Ndio itakuwa ni big support kubwa sana kwa upande wetu, ili na sisi tutafika mbali, na sisi tunawaambia hatutawaangusha, tutafanya kila jitihada mle raha muendelee kuenjoy. Ya, kwa hiyo kikubwa tutieni nguvu sana mtandaoni huko YouTube, wapi wapi. Mlike huko, mcomment, mshare huko, ndo penye energy kubwa sana. Na vitu kama hivyo.
Bana noma sana. Check time yako ni saa 9 na dakika 49. Time kama imetuacha hivi. Ehe, jamaa anasema mna mpango wa kufanya ngoma na Diamond. Tumalizie na hiyo.
Aya, hatari sana. Aya bwana, ukimzungumzia Diamond unazungumzia kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sidhani kama litakuwa swali, kwa sababu sidhani kama kuna msanii yoyote ambaye anaweza kakataa kufanya kazi na mtu kama huyo.
Simba.
Ya, huyo ndo mtu, huyo ndo baba yetu hapa Tanzania. Kwa hiyo hakuna namna. Yaani tuwe wawazi kwenye hili.
Da, noma sana. Bwana, imekaa hii. Sawa, Simba alimposti mwanadada mmoja ambaye alikuwa na mahusiano naye miaka mingi sana. Lakini ukitembelea page ya yule dada sasa hivi tunaona ina followers wengi sana kwa sababu tu aliitwa on stage na Simba alizungumza kitu. Anaitwa Sara. Ngoma yakamwambie kama una kumbukumbu nayo ile.